Hii Bwana iko mikononi mwako, tusaidie tuifikishe salama kwako.
Halo, Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watumishi wa Mungu, na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Naamini Bwana ametulinda na Bwana ametusaidia tena ametupa siku ya leo ili tuione na hata pia tuishuhudie kwa macho yetu. Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya watazamaji na wasikilizaji wote ambao mnanisikiliza na kufuatilia kipindi ambacho tunaendelea kujifunza neno la Mungu. Leo ningependa kabla hatujaingia kwa kipindi tuombe na kisha tuingie kwa kipindi. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakutukuza na kulibariki na kulitukuza jina lako kuu lenye heshima, jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo. Napenda nikushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Mungu wa mbinguni, ambaye tumekuwa tayari kusikiliza, kukaa mezani pako kusikiliza neno lako. Nibariki ninapolihubiri, mbariki mtazamaji, mbariki msikilizaji, ili neno likatujenge na likatuinue na pia likatupandishe utukufu hadi utukufu mwingine, na likafanye tumaini la kukutegemea likawe katika mioyo yetu. Kwa jina la Yesu ninaomba hivyo, amen. Jumapili iliyopita nilikuwa ninazungumzia faida ya kutafuta ufalme wa mbinguni, na nikasema hivi, Mungu kupitia kwa ile hali ya kutafuta ufalme wa mbinguni anatuhakikishia ulinzi. Faida ya kwanza ni kwamba Mungu anatuhakikishia ulinzi. Leo nataka niendelee kwa sehemu hiyo, maana niliachia njiani. Nataka nisungumzie kitu ambacho nataka tuangalie mfano halisi wa ulinzi wa Mungu kwa mtu yule ambaye ametafuta ufalme wa Mungu. Maana nilisema kwamba wakati mnatafuta ufalme wa mbinguni kwanza, maana Mungu mwenyewe alisema kwamba tafuta. Yesu Kristo alipokuwa anatoa masharti yake alisema tafuta ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake, na mengine hayo. Sasa haya mengine tunayaona kama faida, ni faida kubwa kwa mtu. Napenda tufungue pamoja nami kwa Biblia kwa kitabu cha Danieli, tuhakikishe uhakika wa ulinzi kwa mtu ambaye ameokoka, kwa mtu ambaye ametafuta ufalme, kwa mtu ambaye amekaa ndani ya Kristo. Uhakika wa ulinzi. Tuone mfano halisi. Leo tutaangalia mfano halisi katika ulinzi huu. Siku ile nilizungumzia kwamba Bwana anatuhakikishia ulinzi, lakini sasa leo tuone mfano halisi wa ulinzi wa Mungu kwa mtu wake ambaye ametafuta ufalme na ameupata na amekaa ndani ya ufalme. Kitabu cha Danieli 6 mstari wa 15. Biblia yangu inasema hivi: ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, ee mfalme, ujue ya kuwa ni sheria wa Medi na Waajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Mpendwa, tuanzie kwa hilo neno la ambalo nimelisoma, huo mstari wa 16. Basi mfalme akatoa amri na wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Unajua, mtu ambaye umetafuta ufalme na umekaa ndani ya ufalme, sisemi hautapata majaribu. Majaribu yapo, changamoto zipo, kuna mambo tutapitia kama watu ambao tumeokoka, kuna mambo tutapitia kama watu ambao tumepata ufalme. Lakini inafika sehemu, mtu wa Mungu naye nitazama, inafika sehemu unabaki wewe na Mungu wako unayemtumikia. Danieli alikuwa Katika ufalme wa huyu mfalme ambaye anaitwa Dario, na ikafika sehemu ambapo Mungu alimuinua Danieli. Kawaida wakati watu wameinuliwa, si kila mtu atasema amen, si kila mtu atafurahia. Danieli ilikuwa ni pendekezo la mfalme, akampa promotion kubwa sana. Na wakati Bwana alimjalia kupata hiyo promotion, kuna wale watu waliokuwa wanafanya nao kazi hawakufurahia. Kama vile ninavyosema hata saa hii ninavyohubiri, kuna wenye hawajafurahia mafanikio yako, kuna wenye hawajafurahia na mnafanya kazi nao, kuna wenye hawajafurahia na pengine hata mnaabudu nao, kuna wenye hawajafurahia na hiyo biashara yako, kuna wenye hawajafurahia na hiyo kazi yako. Na wakati hao watu waliona hasira, wakatunga njama, wakatafuta neno la kusingizia Danieli. Leo hii watu wengi wapendwa, hata kama wengine wamefungwa, kuna wengine walifungwa hata kwa kuonewa, muelewe hilo. Kuna wengine wanapitia kwa mateso, lakini si ya ukweli, ni ya kuonewa. Danieli akapangiwa njama namna atakavyoshtakiwa na namna atakavyoangamizwa, atolewe kwa ile ofisi alikuwa. Wakapanga njama na wakatafuta neno la kumshtaki, likaonekana kwamba halipatikani, kwa sababu alikuwa mwaminifu, alikuwa hatendi dhambi, alikuwa hana ufisadi, alikuwa mwaminifu kwa Bwana. Walipotafuta jambo la kumshtaki katika ufalme lilipokosekana, wakasema tutampata kwa kosa la kumsingizia kwa neno la Mungu. Tupitie kwa neno la Mungu, tutoe njia kwamba watu waambiwe wasiabudu Mungu mwingine. Na tunajua kwa sababu anampenda Mungu na anapenda kuabudu na anapenda kumtafuta Mungu, yeye hata tii, utakuta anageuka, na kwa njia hiyo tutakuwa tumempata. Ukweli plani yao ikafaulu. Kama vile wewe umepangiwa njama bila kuelewa, kama vile unaweza ukapangiwa njama bila wewe kujua, kama vile mume wako anaweza akapangiwa njama bila wewe mama kujua, kama vile mama unaweza ukapangiwa njama ya watoto wako usielewe, kama vile unaweza ukapangiwa njama hata juu ya kazi yako na wewe hauna habari, very innocent, haujui kinachoendelea, kumbe kuna njama imepangwa. Na ukweli kabisa Danieli wakati walitoa hii amri, wakaweka kabisa, wakathibitisha kwamba itakuwa hivyo, na wakasema kwamba, wakamwambia yule mfalme kwamba ujue kwamba neno ambalo ufalme umepitisha, neno ambalo limetoka kwa kinywa cha mfalme halifai kubadilika, haifai kugeukwa. Kila mtu inafaa tii hilo neno, kila mtu anafaa aliheshimu hilo neno. Wakamwambia mfalme hivyo, na wakasema ni tabia yetu Wamedi na Wajemi kwamba kama neno limesemwa hakuna wa kulibadilisha. Muhuri unakawekwa, saini ikawekwa, kila mtu akathibitisha kwamba ni hivyo. Lakini baadaye wakati Danieli yuko kwa maombi akasema, pamoja na hayo siwezi nikamwacha Mungu. Ni kama vile ninavyoongea hivi, hata hali iwe namna gani, changamoto ziwepo namna gani, kuwepo na mbinu gani ambazo shetani atazitumia, wale ambao tumemkiri Yesu tusimwache Yesu, tukae ndani ya Yesu, hata kama kuna majaribu, hata kama kuna mipango gani, hata kama kuna uvamizi gani, sisi tukae kwa Yesu. Yesu ambaye tumemwamini, ambaye tumeingia katika ufalme wake, atatupigania, maana anajua maneno ya sirini ambayo hatujui sisi. Neno la Mungu linasema kwa mstari ule wa 16 kwamba wakati walipeleka mashtaka, ikaonekana Danieli alikuwa anaomba, akapelekwa mbele ya mfalme, na yule mfalme alielewa kabisa ndani ya moyo wake kwamba hiki ni kisingizio na ni njama inatafutwa Danieli angamizwe. Na alikuwa anapenda Danieli yule mfalme. Sasa akasema kwa sababu ni watu wamesema, kwa sababu ni pendekezo limetoka mpaka kwa mawaziri na viongozi, na neno ambalo limepitishwa kwa ufalme lisigeukwe. Wakamkokota Danieli mpaka kwenye tundu la simba, wakamtupa pale. Wakarudi wakijua kwamba mambo yameisha. Wakamtupa wakafurahia kwamba kila kitu kimeisha. Wakati wamemtupa, napenda statement ambayo huyu mfalme alitoa, akasema, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye ataweza kukuponya. Hata huyu mfalme anashangaa imani aliyokuwa nayo.
Wamemtupa kwenye shimo, lakini kwa sababu Danieli tayari yuko kwa ufalme, Danieli tayari yuko kwenye ufalme wa Mungu na hayuko katika ufalme wa duniani, yuko kwa ufalme wa Mungu. Kama vile nilikuambia Jumapili iliyopita kwamba Yesu alituombea akasema, siwaombei kwamba watoe kwa dunia hii, lakini walinde na yule mwovu. Danieli alikuwa bado yuko kwa dunia, lakini Bwana akataka amthibitishie ulinzi wake. Sasa wakati wamemtupa, mfalme yule akatamka akasema hivi, Mungu naye mtumikia anaweza kukuponya. Nataka nikuhakikishie kwamba ukishaingia katika ufalme wa Mungu, hata kama utapangiwa njama gani, hata kama kuna mikakati gani itawekwa, mingine ya kutaki kuangamize kisiri, mingine ya kutaki kuue kisiri, mingine ya kutaki vunje ndoa yako, mingine ya kutaka biashara yako ifilisike, mingine ya kutaka masomo yako yakwame, mingine ya kutaka ufutwe kazi, Mungu unayemtumikia, Mungu tunayemtumikia atahakikisha kuna ulinzi, atahakikisha na tutoa kwa hiyo mitego. Wakamtupa wakatoka hapo, kila mtu anafurahia kwamba tumemweza. Promotion yake ni kama wanaona mwingine akichaguliwa kuikalia, ni kama kuna kamkutano kamekaa hapo kadogo, wanapanga vile watashare hiyo posti. Lakini Mungu wa mbinguni alivyo mwaminifu, neno lake linasema, ukisonga mbele kwa mstari huu wa 17, likaletwa jiwe likawekwa kwa mdomo wa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Hebu angalia sasa Mungu akianza kukushughulikia. Hata wale ambao walikuwa nataka umalizike, Mungu atawakosesha amani. Hata mimi ombi langu ni kwamba wale ambao wako kinyume na wewe, Mungu awakoseshe amani. Wale ambao wangetaka ufilisike, Mungu awakoseshe amani. Wale ambao wangependa uzikwe kabla ya wakati wako, Mungu awakoseshe amani. Wamefanya hivyo, wameenda wamemtumbukiza kwenye lile tundu la simba, na wanaamini kwamba simba wanakatakata vipande, na ilikuwa kwamba zile simba zilikuwa zinazuiliwa, maana zilikuwa pale zimetengwa for punishment. Ulikuwa unatupwa pale, zina njaa, unakatokatwa vipande, unamalizwa hata kabla hujafika chini. Lakini cha ajabu ni kwamba Danieli baada ya kuwa ametupwa, badala akatokatwe, badala angamizwe, badala aliwe, badala amalizwe, cha ajabu ni kwamba Mungu alisimama pamoja naye, maana aliambiwa kwamba wewe umeenda kwenye shimo, lakini Mungu unayemtumikia atakuponya. Na mimi nazungumza hivi, Mungu ambao unamtumikia, Mungu ambao umemchagua, Mungu ambaye tumeingia katika ufalme wake, atahakikisha tuko salama, hata kama kuna mapepo yametumwa, hata kama kuna njama gani, hata kama kuna hila gani, hata kipindi hiki kigumu, ninaamini wale ambao wako katika ufalme, Bwana atatuvusha, na kwa mfano halisi atatulinda. Tutachangamana na watu wakiwa kwenye hatari, tutakutana na watu wakiwa kwenye hatari, lakini sisi Bwana atatukwepesha na tutatoka tukiwa salama. Hebu tuangalie kwa mstari wa 21, mpendwa, nikimalizia hapo. Neno la Mungu linasema, ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Sikiliza mtu wa Mungu, wakati walikuwa wamemfanyia Danieli hivyo, wamemtupa kwenye lile tundu la simba. Baada ya usiku huo mfalme hakulala. Mfalme hata vinanda siku hiyo havikuletwa mbele yake, burudani yoyote ile haikuletwa mbele yake, akakosa amani, usingizi ukampaa. Ninamuona akijigeuza geuza kitandani, usingizi umekataa. Na mimi ninasema hivi, wale ambao wako kinyume na sisi, wale ambao shetani amewatuma na wana nia mbaya, Watajigeuza geuza kwenye vitanda vyao, hawatalala usiku kucha, maana Mungu anatoa ulinzi wake kwa mtu wake, na wakati mtu wake ameguzwa ni kama ni mboni ya jicho la Mungu limeguzwa, na Mungu mwenyewe hawezi akakubaliana, ni kama mboni ya jicho lake limeguzwa. Mfalme hakulala. Mfalme ninamwona akijigeuza geuza, mke wake anashangaa what could be happening, mambo yamegeuka kwenye nyumba hiyo. Na mimi ninasema adui wote ambao wako kinyume na familia yako, ambao wako kinyume na watoto wako, ambao wako kinyume na kazi yako, ifike wakati usingizi upae, ifike wakati wakose amani, ifike wakati wasilale, ifike sehemu ambayo burudani haitaendelea, burudani zote zikomeshwe, kwa sababu kuna mteule ameguzwa, kwa sababu kuna mtu wa Mungu ameguzwa, kwa sababu kuna mtu wa ufalme amekamatwa, katika jina la Yesu Kristo. Kutupwa kwenye tundu la simba sio sababu, lakini sababu ni hivi: je, utamalizwa ukiwa kwenye tundu lile ama kuna yule ambaye atakulinda? Inafika sehemu ambapo tunajipata tuko kwenye mashimo, kwenye mashimo ya simba, lakini kuna Mungu wa mbinguni anayekuja akasimama katikati ya hao simba tuliotumwa. Leo simba anaweza kawa ni ugonjwa, leo simba anaweza kawa ni mapepo, leo simba anaweza kawa ni majini. Na ndio maana maandiko yanasema shetani ni kama simba ngurumaye anayetafuta watu awameze, lakini katikati ya huyo simba anayenguruma, Yesu Kristo atasimama katikati. Wakati mfalme alienda kutaka kuconfirm kama Danieli yuko sawa, alipofungua lile shimo aligundua Danieli yuko hai. Akamuuliza Danieli, je, Mungu wako ameweza kukuponya? Sikiliza chenye Danieli anamwambia, Mungu wangu ametuma malaika, amewafumba makano ya simba, hawakuweza kunidhuru. Ninakuhakikishia ulinzi, mtu wa Mungu, kwamba Mungu atatuma mtu kwako, kwamba Mungu atatuma malaika kwako, hata kwenye hukumu hizo za kiujanja, hata kwenye mashtaka hayo ya kiujanja, hata kwenye uonevu huo wa kiujanja, hata kwenye hila hizo ambazo umeendewa kichini chini bila kujua, kwa sababu uko katika ufalme. Bwana anaenda kutuma malaika, malaika anaenda kusimama hapo bila wewe kuelewa, malaika anaenda kusimama hapo bila kujua. Sioni Danieli akiomba Mungu nitumie malaika. Sioni Danieli akiomba Mungu nisaidie. Lakini kwa sababu alikuwa tayari yuko kwa ufalme, alijiachia kwa Mungu. Kaa tu kwa ufalme, tujiachie kwa Mungu. Kaa tu kwa ufalme, mengine hayo Mungu atayashughulikia. Na ndio maana kumbe Yesu akasema, tafuteni ufalme kwanza na haki yake, mengine hayo. Sioni Danieli akiomba ulinzi hapa. Sioni Danieli akifunga Mungu anamlinde. Lakini kwa sababu tayari yuko kwa ufalme, wakati maneno yanataka kuwa mabaya, oh, Mungu wa mbinguni anasimama na kutuma malaika wake, kwa sababu kuna mtu wa ufalme ameguswa, kwa sababu kuna mtu wa ufalme ameguswa. Na mimi nasema hivi, wote mlio katika ufalme, wale wote ambao wanajaribu kuwakaribia, mapepo yote ambayo yanajaribu kuwakaribia, ninayapiga upofu kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu atayashughulikia, Yesu Kristo atayashughulikia, na uhakika ni kwamba hayatakuona. Mfalme akaagiza waliofanya ile njama ya kumtupa Danieli kwenye shimo waletwe wote mpaka na familia zao. Hao watu wakatupwa kwenye shimo lile. Kwanza kabla ya kutupwa pale, alitoa amri wamtoe Danieli. Wakagharamika kumtoa Danieli, akatolewa. Unajua, imagine kwa adui katikati ya mishale, Danieli anatembelea simba, ndio ni kama ameenda tua. Anaangalia vile simba anakaa vizuri, anaangalia makucha ya simba, anaangalia vile simba yuko aliumbwa na Mungu. Na simba anamshangaa, huyu ni mtu wa namna gani? Huyu ambaye hatuwezi tukauma, huyu ambaye hatuwezi tukakaribia, huyu ambaye hatuwezi tukaguza, ni wa namna gani huyu? Ni mtu wa ufalme. Mtu wa ufalme ni tofauti. Mtu wa ufalme wa Mungu ni tofauti. Wanaowaguza ni vile hawaelewi. Kuna madhara watajiletea kwa nyumba zao, kuna mahali watafika wapate shida ambao watakuja washangae. Danieli akatetewa, akatoka pale akiwa mzima, lakini wale waliomtupa walimezwa, walikatwakatwa, walinyanyazwa, walimezwa na hao simba. Maandiko yananiambia simba walikuwa wanawarukia hewani, Wanawakatakata kabla hata hawajaanguka. Kwa sababu gani? Wameguza mteule. Usiguze mtu ambaye yuko kwa ufalme. Usiguze mtu ambaye ameingia kwa ufalme. Kuingia katika ufalme wa Mungu ni mpendwa, sio mchezo, si matani. Ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Wakati uko katika ufalme ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Mungu anakulinda vya ajabu sana. Hakuna mtu anaweza akatumiwa malaika kama si mtu yuko kwa ufalme. Sikiliza mtu wa Mungu, ili malaika atumwe kwako, ili ulinzi utumwe kwako, lazima uwe umekaa kwa ufalme. Yesu alitoa mfano huu kwamba ulimwengu hautawapenda maana haukunipenda na mimi. Lakini anatuhakikishia Bwana, siwaombei watoe ulimwenguni, lakini walinde na yule mwovu. Na mimi nasema Bwana alinde nyumba yako, Bwana alinde kazi yako, Bwana alinde watoto wako, iwapo utakaa katika ufalme. Wale wote ambao wanaungana na mimi kwamba Bishop Peter, ningetamani nikae kwa ufalme, ningetamani niishi kwa ufalme, ningetamani nitembee na huyo mfalme. Hebu tuombe na wewe ili Bwana aweke ulinzi kwa nyumba yako, aweke ulinzi kwa kazi yako, aweke ulinzi kwa biashara yako, aweke ulinzi kwa huduma yako. Inua mkono wako juu tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, napenda nikushukuru kwa sababu ya mtu huyu wa Mungu ambaye amesikia neno lako ambalo limetuhakikishia vile ulivyomlinda Danieli, vile ulivyomjali Danieli, vile ulivyomshughulikia Danieli. Leo hii Bwana, nasalimisha nafsi yake kwako, kwamba Mungu wa mbinguni utampa mawazo ya kukaa kwa ufalme, utampa mawazo ya kukuishia wewe, utampa mawazo ya kukutumaini wewe, utampa mawazo ya kukuishia wewe. Asante kwa neno lako ambalo umetuzungumzia. Na kama kuna mtu alikuwa amefika kwa madhara, anaangamizwa, ameonewa kama vile Danieli alikuwa ameonewa, saa hii Baba wa mbinguni, tuma msaada wako kwake, tuma msaada wa uponyaji, tuma msaada wa kumfungua atoke kwenye magereza na kwenye uonevu ambao alikuwa ametupwa na kwenye mashimo ya simba ambayo alikuwa ametumbukizwa. Katika jina la Yesu ninaomba hivyo, amen. Napenda nikushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Aliyekuwa ananena na wewe ni wako Bishop Peter Rioba wa Pefa Church Isebania. Barikiwa sana na Bwana, tukutane tena wakati mwingine kama huu. Ungependa pengine maombi ama msaada wa maombi, kanisa la Isebania pamoja na mimi kama mchungaji wao na viongozi kwa kanisa hili tutakuombea. Tuma tu namba yako ya simu mahali ulipo, na sisi tutaendelea kukuombea, maana tuko committed kwa hii kazi ya kuombea wale ambao wako kwa Bwana na hata wale ambao hamjamkubali Bwana. Ingia katika ufalme wa Bwana. Na kama uko hapo ungependa kumpa Bwana maisha leo, sema maneno hayo nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, natubu dhambi zangu na kukugeukia wewe Bwana. Kuanzia leo ninakukiri Yesu ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Nisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba hivyo. Amen. Amen. Barikiwa sana na Bwana na Mungu akutende mema.
Wamekuja kusikia neno lako, wamekuja kusikia neno lako.